Kamanda wa Jeshi la Polisi Mkoa wa Morogoro, Kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Polisi SACP Alex Mkama ametoa onyo hilo alipokutana na kutoa mafunzo kwa madereva wa magari ya wanafunzi kwa lengo la kuimarisha ulinzi na usalama wa wanafunzi wanaotumia magari hayo. Kamanda Mkama ameeleza kuwa madereva hao wanapaswa kuheshimu kazi yao, kwani zipo taarifa za baadhi ya wanafunzi kupewa ujauzito na madereva wa magari hayo na matukio ya unyanyasaji wa kijinsia.
Kuna baadhi ya madereva wanabaka watoto, baadhi ya madereva wanalawiti watoto, baadhi ya madereva wanawanyanyasa kijinsia watoto. Lakini tuna scenarios, tuna matukio ambayo tunaona madereva wamewapa mimba nini wanafunzi, ni kwa sababu ya kujenga mazoea. Muone yule kama mwanao, muone yule kama mtoto wako, mjukuu wako, na umuogope kama nini, kama ukoma, usije ukaanza kumtamani tena nini mtoto wako.
Aidha, amewataka madereva hao kuzingatia matakwa ya kisheria ili kuepuka ajali zinazoweza kuepukika.
Kwa hiyo tunataka madereva wenye nini, wenye sifa, lakini madereva wale wanaofahamu saikolojia ya nini ya watoto. Tukaelekeza hapa, kumekuwepo na matukio ambayo yanahusisha watoto kupata ajali wakati na baada ya kuwa wamepanda kwenye gari. Dereva anafika kwenye kituo cha gari anashindwa kuhakikisha usalama wa nini wa mtoto. Kwa hiyo nikasema nikutane na nyie madereva leo wa magari ya shule kusudi nisisitize baadhi ya mambo. Na mambo ambayo nimesisitiza ni matengenezo ya magari ya shule. Magari yenu mengi hayana matengenezo.
Aidha, miongoni mwa madereva waliohudhuria katika semina hiyo wamelishukuru Jeshi la Polisi kwa utoaji wa elimu na kuahidi kuifanyia kazi.
Elimu niliyoipata leo kwa Jeshi la Polisi itanisaidia sana kutokana na shughuli zangu ninazozifanya za watoto. Watoto hawa tunawabeba sisi wote, tunajua kwamba hawa ni watoto wadogo na ni watoto wetu kwa ujumla, wajukuu wetu. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba watoto hawa tunawachukua asubuhi kuwapeleka shule na kuwarudisha majumbani pindi watakapotoka shule wakiwa salama. Na hii itatusaidia sisi kwa sababu kwanza itatujengea sifa kama madereva, pia itajenga sifa hata shule ninayofanyia kazi.
Zaidi tumekuja kujifunza juu ya usalama barabarani na pia uangalizi wa watoto tukiwa katika vyombo vya usafiri vyetu. Tumejifunza vitu vingi na yale ambayo tulikuwa tuyafahamu mengi tumeyafahamu leo, ikiwemo labda uangalizi wa watoto, ukatili majumbani, kushirikiana na wazazi, na kama kuna changamoto yoyote tuwe tunaoiwasilisha katika vyombo vya usalama.
Nikiripoti kutoka Morogoro, mimi ni Abdulhamidu Shabani, Mahaasin TV.